Wa serikali. Mimi kama mbunge nitanunua pikipiki 12 kuhakikisha makatibu kata wote wanapata pikipiki kwa ajili ya utendaji kazi, kuhakikisha ushindi mkubwa utaofanyika 2024 jimbo la Nsimbo, vitongoji, vijiji vyote iwe CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, makatibu tawi nitanunua baskeli za makatibu tawi wote kuhakikisha wanafanya kazi kwa urahisi na wepesi zaidi. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Mbunge, umekiheshimisha chama chetu cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hili tumemsikia Mama Anna ametoa kila kata pikipiki. Kila kata ametoa pikipiki. Uongo kweli? Si tumemsikia wote hapa. Ametoa kila kata na milioni 1, pikipiki na milioni 1, pikipiki milioni 2 na laki 3, na milioni 1 inakuwa milioni 3 na laki 3. Na basi nimezungumza kwenye kata. Nimezungumza kwenye pale tu kwenye kata. Pale kwenye kata pana pikipiki na pana milioni 1. Milioni 3 na laki 3 ipo kwenye kata. Nani kama Anna? Sasa kata mmepewa pikipiki, kata mmepewa na milioni 1. Jengeni nguvu ya uchumi ya kata. Anakuja katibu wa wilaya, mnaenda kwa mbu, kwa nani? Kwa diwani. Unajua diwani, katibu wa wilaya anakuja, walau tusaidie maji. Diwani naye ana mke na watoto huyu. Posho yake na yenyewe ndogo. Sasa anakuwa kama yeye anaendesha kata. Sasa hiki alichokifanya mbunge, anajenga nguvu ya uchumi kwenye kata. Madiwani watusaidie, ndio tunawataka watusaidie, lakini tusio tegemezi kiasi hicho. Anna, umeikomboa chama kwenye jimbo la Nsimbo. Mimi ni mfano tu, sitaki kusema mfano tu. Pikipiki ukampa kijana nzuri kwa siku, kwa mfano tu alete shilingi 10,000, manake kata kwa mwezi napata laki. Jamani, hivi hiyo hela inatosha haitoshi? Hiyo pikipiki sawa ni ya usafiri wa katibu, lakini sio kwamba muda wote unatembea tu. Tuifanye na yenyewe tuingize kama chanzo cha nini? Cha mapato.
Kwa kweli Mama Anna Lupembe ni mbunge wa mfano katika mkoa wetu wa Katavi. Wote tunatambua kazi nyingi anazozifanya na wote tunatambua jinsi gani anawathamini watu wa jimbo lake la Nsimbo. Hivyo mimi kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi nampongeza sana, lakini niwapongeze watu wote wa Nsimbo kwa kazi mnazozifanya na niwaombe tuzidi kumuunga mkono mbunge wetu.